Chakula chetu ndiyo mizizi, matunda na nyama ndiyo ugali. Nyerere akasikia kuna Watanzania huko porini. Na Nyerere akasikia kuna Watanzania huko porini. Kwa huruma zake akatutoa kutoka porini, ndugu yangu. Kwa huruma zake akatutoa.
Sensa kwa maendeleo. Sensa kwa maendeleo. Sensa kwa maendeleo. Sijasikia huku. Sensa kwa maendeleo. Jiandae kuhesabiwa. Hayawi hayawi. Hayawi hayawi. Jamani, tarehe 23 ndo kesho, si ndio jamani? Nani yuko tayari kesho kuhesabiwa? Mikono juu, mikono juu. Haya, haya, haya jamani, Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa, karibu.
Sensa kwa maendeleo. Jiandae kuhesabiwa. Sensa kwa maendeleo. Sasa leo mimi sisemi sana. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu, anawasalimia sana. Anawaomba kesho sasa ndio siku yenyewe. Jitokeze ukahesabiwe wewe Mhadzabe, sawa?
Sawa.
Kitoweo kimeshakuja, baada ya muda hapa mambo yanakuwa vizuri. Nikukaribishe karibu Mungu wa Mono. Hawa ndugu zetu wanasubiri kitoweo kwa hamu ili wale kesho ni kujiandikisha sensa, sensa. Sawa jamani? Mungu awabariki, asanteni sana.
Nimekuja hapa nimekuta watu mna upendo sana. Mungu awabariki sana. Lakini akaniambia mnataka nyama.
Ndio.
Sasa aliniambia ukweli au alinidanganya? Sasa mimi mwenyewe hao wanyama mimi amri nayo sina kweli. Kweli au sio kweli? Sasa nikamwambia mheshimiwa mbunge, usije ukaona nyama unataka wewe alafu unasingizia wananchi. Kwa hiyo alisema kweli. Mimi nikaenda kwa mheshimiwa rais nikamweleza, mheshimiwa mbunge wa Mbulu vijijini ameniambia kuna eneo kuna Watanzania ni wema kweli, lakini wanahitaji nyama. Mama akakubali, ikabidi niende sasa kwa mama mwingine anaitwa Pindi Chana. Yeye ndio waziri wa hao wanyama. Iko wanyama wengine wale ng'ombe ina waziri mwingine, lakini hao wanyama hao wa huku hao wana waziri mwingine ni mama. Sasa muone sasa haya maneno yameanza kwa wanaume hawa yakamalizwa na mama hawa. Huyu mbunge si mwanaume? Si akaja akaniambia mwanaume? Ikawa bado siyawezi. Nikaenda kwa mheshimiwa rais, si mwanamke? Yeye anayaweza. Akanipeleka kwa waziri, waziri wa maliasili na utalii Mama Pindi Chana, na yeye si mwanamke? Wanawake hawa wao ndio walikuwa wanayaweza. Sisi tulikuwa tunaambiana tu, lakini tulikuwa tuyawezi. Kwa hiyo nataka leo nisiwapotezee muda, niwakabidhi nyama yenu mmepewa na Mheshimiwa Rais, sawa sawa? Niwakabidhi nyama niende na kwa wengine nikawakabidhi nyama, sawa? Oye! Oye! Na nyumbu oye! Oye! Ndugu zangu, sasa ndio tunakabidhi. Tumeelekezwa hivyo na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwa idhini pia imetolewa na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Pindi Chana pamoja na idara ya wanyamapori TAWA, na washukuruni sana. Hawa nyumbu mmetuletea ni wakubwa. Inaonekana hamkufanya haraka, kweli au si kweli? Mmefanya kwa wakati, lakini mmetupatia nyumbu wakubwa. Mheshimiwa mbunge aka Leo sarakasi hata yeye mwenyewe anakubali hapa.
Hapa kweli wazito.
Hapa leo wafanye sarakasi hapa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.